Halo. Ndio.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri bwana, mzigo umeshafika hapa.
Nilikuwa nimeingia kwa makutano kidogo, nikawacha simu kando.
Aha, basi mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Dada yangu Monica ameshashusha mzigo hapa wote.
Ameushusha.
Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni vyenyewe kabisa.
Asante, asante, asante.
Kwa
Tulisema ya kwamba mali ya wananchi wetu lazima irudi kwa wananchi wetu.
sawa kabisa.
Halo,
Aloendelea, wanakushangilia watu hapa, maneno mazuri uliyozungumza.
asante sana.
Hebu mumshangilie tena Mheshimiwa Uhuru.
Nataka kuhakikisha ya kwamba yale ambayo wananchi wametupatia imani yao, kutupatia uongozi, sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha nchi nzima. Walaghai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena.
Safi kabisa.
Na mimi ndugu yangu nasema tuendelee kushirikiana namna hiyo. Kenya na Tanzania, vile tulisema, hatuna mpaka, sisi ni kitu kimoja, na lazima tuendelee kuwa kitu kimoja, tusaidiane mpaka tufukuze maskini katika nchi zetu.
Asante sana.
Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu akubariki ndugu yangu, abariki Watanzania wote, tuendelee na uhusiano mwema, tuendelee na ujirani wetu, na vile tulisema tukiwa Chato, Mungu anasaidia. Wewe mtu anajitafutia marafiki, lakini Mungu ndio anakuchagulia jirani. Mungu ametuchagua tuwe pamoja, lazima tuendelee pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Undugu wa Kenya na Tanzania uko pale pale, kamwe hapatatokea mtu wa kututenganisha. Tutaendelea kupendana mpaka maendeleo ya Wakenya na Watanzania yaweze kupatikana. Fedha hizi tunazozikusanya na hii dhahabu, nilikuwa nawaambia Watanzania, tungekuwa sisi watu wabaya, hii dhahabu wewe ungeikata huko huko moja kwa moja,
Si hivyo?
na hizi noti wala zisingekuja hapa karibu milioni 500. Na ndio maana ninawaambia Rais Uhuru Kenyatta ana moyo wa kizalendo, anawapenda Wakenya, anawapenda Watanzania. Na mimi nikawa ninachomekea, nikawa nawaambia, na mimi ningekuwa mbaya, tungezungumza kwa siri siri, hizi hela wasingeziona Watanzania. Tungekata tukagawana polepole, wangebaki kuandika kwenye magazeti, lakini hela imeliwa. Lakini ni upendo wa pekee wa wananchi wetu wa Kenya na wa Tanzania, ndio maana tumezitoa hizi hadharani. Wameziona Watanzania na Wakenya wote kwamba mali imerudi. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wale wanaofanyaga mabaya ambao ni Wakenya, ambao wanafanya huku wanakimbilia huku, hey, kuanzia sasa wasifanye,
Ni cha mtema kuni, cha mtema kuni
tutawarudisha kwa nguvu na watashughulikiwa kikamilifu. Na mimi nakushukuru sana wale wanaofanya mabaya huku Tanzania na wanakimbilia Kenya, unawashughulikia kikamilifu.
kabisa,
Lakini la mwisho ambalo nataka niliseme, nataka uwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya, kwa sababu hii mali ilitokea Tanzania haikushikwa na vyombo vya ulinzi vya Tanzania.
ndio.
Ilipofika Kenya ikashikwa. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya Mbali ya